Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala alhabibi almustafa sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu yangu mtazamaji, ahlan wa sahlan katika kipindi cha leo. Nataraji kwamba tuko pamoja kila siku ya kipindi chetu hiki ili uweze kunifuata kwa ule utaratibu ambao mimi naendelea nao wa kukusimulia kuhusu kujenga uhusiano mwema, kujenga uhusiano uliothabiti na mzuri baina yako na Mola wako. Ndugu yangu mtazamaji, katika kipindi kilichopita nilikuwa katika nukta mojawapo kati ya zile nukta muhimu za kuzungumzia kuhusu kuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Nilizungumzia kuhusu mimi na wewe tuwe tutaridhika na ule mpango aliotupangia Mwenyezi Mungu wa kutupa riziki sisi, na nikakukumbusha kwamba wakati ikiwa waendelea kufanya kazi zako, ukitafuta pesa, ukitafuta riziki, usiwe mwenye kughafilika ukawa waitafuta riziki kwa nguvu. Nikisema kwa nguvu, yani ni kwamba Mwenyezi Mungu ana mipango kwa kila mtu, kwamba wewe katika mwezi huu riziki yako utapata kiasi hiki. Sasa mtu kwa kughafilika, yeye atakuwa atafuta riziki kwa namna ambayo si halali, na kisingizio na sababu yake kubwa ni kwamba yeye haja yake ni kutajirika haraka, haja yake ni kupata haraka. Kwa hivyo hataki kujua riziki ama kazi ama mpango ama mradi, hata kama ni wa haramu, yeye yuko tayari kufanya ili tu aweze kujitajirisha, aweze kujipatia anachokusudia kupata. Hapa ndipo penye mushkil. Wewe ni lazima uridhike na ile hali ambayo Mwenyezi Mungu amekuweka, na nikisema kuridhika ni kwamba usiwe na malalamiko na manunguniko na kutoa maneno ya masimango, na ikawa sasa wewe kwako riziki hata ile ya haramu wewe twende tu, kwa sababu una shida wewe, una umaskini wewe, una ufukara wewe. Nukta hii ndugu yangu imetutumbukiza katika mambo ya ajabu ajabu sana. Umuone mtu Muislamu auza tembo, yaani pombe. Muislamu auza tembo, ukimkaribia utaki kujua kwa nini afanya hivyo, umaskini na ufukara. Mwingine mwanamke ajiuze, mwingine wewe mwanamume uende ukawekwe kinyumba na mwanamke mwenye pesa, uwe wafanya zinaa na uchafu. Sababu kubwa hakuna kazi, mimi ni maskini na shida. Mwingine auze madawa ya kulevya, kisingizio ni umaskini na ufukara. Sasa haya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi mojawapo kati ya zile hadithi ambazo nilikusomea kwenye nukta mojawapo kati ya haya ambayo tunayazungumzia, kwamba Mtume aliposema ridhika kwa mgao wa Mwenyezi Mungu aliyokugawia katika maisha yako. Alipotuambia khudhu ma halla, khudhu ma halla, kile cha kutumia na cha kukila, chukua kile ambacho ni cha halali. Wadau ma harum, na muache kile ambacho ni haramu. Huu ndio msimamo wa Muislamu popote alipo. Msimamo wake ni huo, kwamba yeye kile ambacho atakula kitakuwa ni cha haramu, pesa ambayo atatia mfukoni ni afwan, kile ambacho atakula ni cha halali, pesa ambazo atatia mfukoni ni za halali, maisha yake yote yatazungukwa na halali. Huo ndio Uislamu, na huko ndio kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Huraira radhiallahu anhu atupokelea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema kwamba hadithi hii ambayo nataka kukusomea ni katika zile fima yarwihi an rabbihi azza wajal, ni katika zile hadithi ambazo Mtume ni maneno aliyoletewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hadithi za Mtume, kuna hadithi za Mtume ambayo ni maneno yake na vitendo vyake. Mtume akifanya jambo ni hadithi, akisema jambo kwa kauli yake na ulimi wake ni hadithi, akiliona jambo na akikubaliana nalo, akikubaliana na jambo ambalo limefanyika na akubaliane nalo ni hadithi. Kwa hivyo kuna hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuna hadithi ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoletewa Mtume, lakini maneno hayo si katika Qur'ani. Hadithi hizi kwa Kiarabu huwa zimeitwa al-ahadithu al-qudsiyya, yani hadithun qudsiyun, kama hii ambayo nataka kukusomea, hadithi takatifu, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maneno haya si katika Qur'ani. Jibrili anapokuja kwa Mtume kumletea wahi, yeye humweleza kwamba hii ni Qur'ani na haya ni maneno ambayo si katika Qur'ani. Kwa hivyo Mtume akiyasema hueleza kwamba maneno haya ni nimeyapokea kutoka kwa Mola wangu. Kwa hivyo kwenye hadithi hii Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha Ta'ala yaqulu, Mwenyezi Mungu husema kumwambia mja wake, kuniambia mimi na kukwambia wewe, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati, tenga wakati wa kuniabudu mimi, tenga wakati wa kuniabudu mimi, usiache ibada, usiache kuniabudu. Amlau sadraka ghina, ukiniabudu mimi nitakijaza kifua chako utajiri, mimi nitakijaza kifua chako. Na ukiona katika hadithi Mtume akisema sadra, akitaja sadraka sadrun, maana yake akusudia moyo. Hii kusema kifua, Mtume huwa akusudia moyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwenye hii hadithi Al-Qudsi, hadithi takatifu, asema wewe fanya ibada, matokeo ya ibada utakazozifanya kuniabudu mimi, mimi nitakijaza kifua chako utajiri. Wa asuddu faqraka, na nitauondoa umaskini wako na ufukara wako. Ndugu yangu, haya maneno haya Ni makubwa. Niabudu, moyo wako nitaupa utulivu na utajiri, na ufukara wako na umaskini wako nitauondoa. Hapo bila shaka piga mstari ndugu yangu, ni maneno makubwa haya. Akaendelea Mwenyezi Mungu asema, wa illa taf'al, kama hukufanya hivyo, kama hutoniabudu kama nilivyoamrisha, mala'tu yadaika shughla, nitakushughulisha, yani nitatia katika moyo wako iwe hamu yako ni dunia tu, wenda mbio na hujui kwa nini wenda mbio, na wenda mbio kikupelekacho mbio hukijui, na wenda mbio hujui hizo mbio mwisho wake ni wapi, wala ni nini kile ambacho haswa wakitapia huko unakokwenda mbio. Walam asud faqraka, na wala mimi ufukara wako sitauondoa. Wewe hutaki kuniabudu, basi na mimi nitakupeleka mbio katika maisha, utakuwa huna hata time ya kupumua. Maisha yako yatakuwa ya mbio, hayana baraka, kikukimbizacho hukijui, hukioni, hukifahamu, na hata lile ambalo walitapia pia hujui ni nini, kwa sababu hulipati leo wala kesho. Kwa nini? Kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu amemalizia hii hadithi kwa kusema walam asudda faqraka, ufukara wako mimi sitauondoa, utabaki hapo hapo. Ya salam, ndugu yangu, piga mstari. Maneno mazito haya. Sisi katika kufanya kwetu mambo, kazi zetu, miradi yetu, biashara zetu, iwe ni biashara ndogo ni kubwa, kuajiriwa kwetu, na kila mradi ule ambao ni wa kutafuta pesa tuendeshe maisha, kama tutakuwa twafanya hivi, ndugu yangu, lazima tuwe successful, lazima tutakuwa successful, kwa sababu wewe partner wako, kwa sababu ya hadithi, ndugu yangu, hebu iangalie hii, yazungumzia partnership, yazungumzia ushirika, yazungumzia kwamba partner wako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mradi wowote ule ambao utakuwa wewe waufanya mradi al-murad, kwamba iwe utamwabudu. Ukimwabudu haki ya kumwabudu, ukimwabudu ipasavyo, matokeo yake ashatuambia hapa katika hii hadithul qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakapomwabudu kwanza moyo wako ataujaza utajiri na utulivu, utakuwa huna mbio, umetulia. Atajaza kwenye moyo wako kukinai. Kwenye hadithi mojawapo Mtume sallallahu alayhi wasallam ana maneno mazuri sana ambayo ametuambia katika hiyo hadithi, nataka nikusomee. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, laisa alghina an kathrati alaradi, utajiri sio wa mali mengi na properties na companies na bank accounts ambazo zimetuna Bank accounts ambazo zimejaa. Sio utajiri huo. Mtume akataa. Mtume wetu kutuambia hivyo wamaanisha nini? Kwa sababu sisi ndivyo tunavyochukulia hivyo, kwamba mtu akiwa na properties nyingi, ana majumba ya biashara za kila town na majumba yake, mtu ana makampuni, mapetroli station, ana mashamba imejaa mifugo, mashamba hayo pesa zaingia tu kulia, kushoto, mbele, nyuma. Huo ndio utajiri. Sisi ndivyo tunavyotazama hivyo, na ndivyo kila mtu atakavyo hivyo. Wewe unanitazama hapa ndugu yangu na kunisikiliza katika hiki kipindi, si ni hivyo? Si ndivyo utakavyo hivyo? Ama kila mtu ataka kule kwenye mabenki, tena si benki moja, benki kama tano hivi, kila benki una akaunti huko na imejaa akaunti yenyewe. Wewe ukiingia kwenye ile benki hata hupigi mstari ati kuna laini hapo ya watu, wakikuona tu wale tayari kila mtu ababaika ataka kukuhudumia, washikwa mkono watiwa ndani, uambiwe kaa hapa, watu wakuhudumia tahu, hata kama ni fomu wataka kujaza wajaziwa. Mambo mazuri. Huo ndio, yani hivyo ndivyo kila mtu atakavyo pesa. Lakini huku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia maneno ya kushangaza, laisa alghina an kathrati alaradhi walakinna alghina ghina nafs. Jawabu hiyo Mtume atuambia utajiri sio wa mrundi wa mali ya kila namna na pesa nyingi. Atuambia walakinna alghina ghina nafs, lakini utajiri ule ambao hasa ndio utajiri unaotambulika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni utajiri wa moyo. Wewe ni tajiri moyoni mwako, maana yake huna mbio, yaani maisha hayakuendeshi mbio. Mwenyezi Mungu ameyabariki maisha yako, hayakuendeshi mbio. Mtu akikuona akudhania wewe ni tajiri mkubwa. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amewataja watu hawa ambao hawana mbio, amewataja watu hawa wenye utulivu katika maisha yao, kwa sababu nyoyo zao zimekinai, nyoyo zao zimekinai kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaweka. Amewaweka vipi? Kwenye hii hadithi ambayo nakusomea tayari Mwenyezi Mungu amesema kwamba tafarragh liibadati amla'u sadraka ghina wa asudda faqraka. Angalia hapo, Mwenyezi Mungu akupa utulivu, kisha ule umaskini wako yeye ausimamia, yaani auondoa. Si tajiri wewe, lakini mtu akikuona amuona tajiri. Ya salam, maneno mazuri ndugu yangu. Maneno mazuri haya. Mtu akikuangalia amuona tajiri kwenye macho yake. Katika Qur'ani nimekuambia ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hawa wa namna hii amewataja. Amewataja akasema, la yasaluna nnasa ilhafa, wao si watu wa kuombaomba.
Kwamba mtaa mzima wajua kwamba wakimuona fulani yuaja, mwenye duka akimuona fulani yuaja, afikiria haja kukopa yule, haja kuleta matatizo yule. La yasaluna nnasa ilhafa, hawaombi ombi. Kule nyuma Mwenyezi Mungu asema watu hawa yahsabuhumul jahilu aghniyau minat taafufi la yasaluna nnasa ilhafa. Wale watu ambao hawawajui wakiwaona watu hawa ambao wao wameshika ibada ndio mfumo wao wa maisha, hawa Mwenyezi Mungu hutia utulivu katika nyoyo zao, akawapa kukinai, akawapa utajiri wa moyo, kisha akawaondolea ufukara. Yaani huyabariki maisha yao. Hawana pesa nyingi, lakini maisha yao yako sawa. Ndipo hapo yahsabuhumul jahilu aghniyau, yule mtu asiyewajua watu hawa akiwaona huwadhania kuwa ni matajiri. Kwa nini hawadhania kuwa ni matajiri? Minataafufi, kwa sababu wao si watu wa kulalamika, si watu wa kuwapelekea watu shida zao, si watu wa kuombaomba. La yasaluna nnasa ilhafa, hawawaombiombi watu. Alafu Mwenyezi Mungu akasema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wale watu ambao ni majahil hawawajui, wakiwafidhulikia, wakiwasema vibaya, wakichafua majina yao, kwa sababu yako haya mitaani. Ikiwa watu humdunduza dunduza mtu, wakamtafuta tafuta mtu, huyu bana mbona maisha yake yako vile, kwani afanya kazi gani? Kwani nini? Sasa wakikuchunguza chunguza, kama hawakupata jibu la kuwaridhisha, watakuzulia. Huyu auza madawa ya kulevya, huyu labda ni agent wa Alshababu, oh, huyu ni hivi, wakuletee kila aina ya mambo. Wakati mwingine mpaka wakakutongee kwa polisi na serikali, uchukuliwe hatua ambayo kamwe mambo yenyewe hata huyajui mwanzo wala mwisho. Hivi ndivyo tulivyo sisi, lakini Mwenyezi Mungu ana watu wake duniani ambao ni special, na huyu ni mmoja katika watu special. Lakini kilichomfanya awe special ni nini? Shika ibada, nitautia utajiri moyo wako na nitaondoa ufukara wako. Yakariri maneno haya ndugu yangu, ili upate kuyafanyia kazi. Tenga wakati wa kuniabudu mimi, nitaujaza moyo wako utajiri na utulivu na kukinai, na ufukara wako nitauondoa. Huyu ni partner wako, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu, ridhika, ridhika wewe na riziki ambayo Mwenyezi Mungu akupa, wala usitafute matakuro ya kwenda kulia na kushoto mpaka kila mtu akujua kwamba bana we yule bana usishirikiane naye kufanya biashara yoyote, yule bana usishirikiane naye kufanya lolote, atakutapeli, ni mtu mlaghai kweli kweli. Yote hayo ayafanya kwa nini? Wapapia kupata, unapupa katika kutafuta. Lakini kule nyuma tulisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatuambia hata uwe na pupa, hata upapie kiasi gani, hutopata ila kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Ndugu yangu mtazamaji, Naona mishale ya saa yanionyesha kwamba wakati wa kipindi chetu umekwisha, na mimi basi nitakomea hapa. Lakini kama kawaida, ndugu yangu mtazamaji, tutakuwa pamoja tu biidhnillahi alkarim wa tawfiqihi katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.